Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Namkaribisha Sheikh Jaafar ibn Abdirrahman kwa aya ya Quran inayopatikana katika Suratu Al-An'am. Allah subhanahu wa ta'ala anasema: wakadhalika nufassilu al-ayati walitastabina sabilu al-mujrimin. Wakadhalika nufassilu al-ayati walitastabina sabilu al-mujrimin. Na hivi ndivyo tunavyozidadavua aya na ishara na kuziweka wazi, ili wewe Muhammad ikubainikie njia ya waovu. Kuweka wazi njia za waovu na maovu na shirki kwa ujumla. Haya ni maagizo ya Qur'ani tukufu. Muda wa kuwa hatumdhalilishi mtu, si da'wa hiyo. Hatumtaji mtu kwa jina, si da'wa hiyo. Hatumtuhumu mtu kwa sababu ya dhanna na pasina kuwa na ushahidi, si da'wa hiyo. Ama kubainisha njia kupo, tutaendelea kubainisha njia walau kariha almushrikun, hata kama washirikina watachukia. Sheikh Jaafar Ibn Abdurrahman, maiki nyingi sana hizi, mimi mpaka nahisi umenivalisha kama kilo kadhaa. Zivae, tuongoze, utuambie leo umetuletea njia ngapi za janja janja, za wasanii, za matapeli, na usiogope kutukanwa Sheikh.
Nasiogopi.
Sura Luqman, unajua imesema nini?
Naam.
Luqman unajua kamwambia nini mtoto wake? Ya bunayya, ewe mwanangu, aqimi salata, simamisha swala wewe. Wa'mur bil ma'rufi, amrisha mema wewe, usirudi nyuma. Wanha 'anil munkar, kataza maovu wewe. Wasbir ala ma asabaka, fanya subira juu ya yale atakayokukuta. Mtume kaambiwa nini unajua? Ma yuqalu laka illa ma qad qila lirrusuli min qablik, hautoambiwa jipya we Muhammad, yale yale walioambiwa mitume wenzio.
Yale yale.
Hatupo hapa kuwajibu watu. Maana leo unaona kuna sura mpya, Waislamu wakupenda upashukuna. Sura mpya, wengine mikoani mmetoka na kujueni kwamba mwamba anajibu. Hatumjibu mtu. Hatumjibu mtu. Kwa sababu tunapolingania pia hatuwataji watu. Tunafikisha, alafu nyinyi mtakuja kujua, kumbe ni huyu na huyu mwenye mtindo huo baada ya kulipuka kwao. Kwa hiyo wala msione wasiwasi wote. Hajibiwi mtu hapa, hapewi kiki mtu hapa. Sawa jamani? Wala hakuna anayeweza kuturudisha nyuma. Kwenye mimbar nimekwambieni katika vijana madai majasiri, mimi nimo.
Na mimi.
Na wewe umo. Angalia, ngoja sasa, angalia anapojisifia. Tena sana sifa yule. Raia lenye ukubwa. Nakupa hadithi ya Mtume.
Sallallahu alaihi wasallam.
Nakupa hadithi ya Mtume.
Sallallahu alaihi wasallam.
Katika dua alizokuwa anaomba kila siku asubuhi jioni, Allahumma inni a'udhu bika minal hammi wal hazan. E Allah, nakuomba uniepushe na mastresi na madhiki na matafash, na uniepushe na huzuni. Mtume huyo anamwomba Allah. Inayofuata
Wal ajzi wal kasal.
Wal ajzi wal kasal. E Allah, nakuomba uniepushe na uajizi, kushindwa kuyafanya mambo na kuyaendea, lakini pia niepushe na uvivu. Inayofuata waljubni walbukhli. E Allah, niepushe na uoga. Mmeelewa Waislamu? Katika dua za Mtume asubuhi jioni alikuwa akimwomba Allah, miongoni mwa dua alikuwa akimwomba Allah ampe nini? Amuepushe na nini?
Uoga.
Kinyume cha uoga nini?
Jasiri, niepushe na uoga na ubakhili. Akamalizia wa a'udhu bika min ghalabati daini wa qahri rijal, na pia nakuomba uniepushe na kuelemewa na madeni, kushindwa kulipa madeni, wa qahri rijal, na unyonge wa kiume, nisiwe mnyonge mie. Kwa Muislamu utakiwa kuwa mnyonge, wala utakiwa kuwa nini legelege, wala muoga, unatakiwa kuwa jasiri. Mafundisho ya Mtume. Sasa usitoke hapa kwa sema mashehe anapenda kujisifia. Mafundisho, tunaishi kwenye mafundisho. Tumeelewana eh? Sheikh Jafari, pita mapito yako na karibu sana.
Ndugu zangu Waislamu, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu toka tulipoanza na mwamba hizi harakati za kuweka wazi mambo ya washirikina na matapeli, mpaka leo bado hatujarudi nyuma, tunaendelea kupambana na Mungu aendelee kutupa nguvu, tuendelee kupambana. Semeni amin. Lakini kabla sija anza leo, kuna mwamba nimekuja naye leo, mtamfaidi inshallah mwenzangu katika mambo haya ya kijiji. Mwenzangu anapita kijiji hadi kijiji kuonyesha uongo na ujanja wanaofanya matapeli. Juzi amejaliwa kutoka haji, Mwenyezi Mungu inshallah baadaye bado siku 40 hajatimiza, baadaye tuombe na dua. Semeni amin. Sheikh Nuruddin Kishki, umesema kitu hapa, mimi ndo mzee wa chokochoko. Umesema kitu hapa kwamba Ijumaa ijayo hutuba inaweza ikachange isiwe hii. Sasa na hutuba yako kuna kitu kipointi fulani hivi mimi nahisi kama vile umekiacha, tungekimalizia na hicho. Mimi naomba nisimame sehemu hiyo kidogo tu. Allah. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'ani, ma kana lilmushrikina ay ya'muru masajidallahi shahidina ala anfusihim bilkufri ulaika habitat a'maluhum wa fi nnari hum khalidun. Misikitini ndugu zangu, nako tusikuache. Sheikh Kishki na kuomba misikitini pia tusikuache. Allah anasema haiwi kwa mushirikina kuwa ndio wasimamizi viongozi wa nyumba za Allah, na hii ni kwa sababu wao wenyewe wanashuhudia katika nyoyo zao juu ya kufuru wanazofanya usiku na mchana, na hao Mungu anasema amali zao zitarukwa patupu siku ya Kiyama na motoni watadumu. Sasa misikitini kuna maimamu wachawi, tunaambiana live bila chenga. Kuna maimamu wachawi na wanasalisha watu na wanaongopa kibla, iyyaka naabudu wa iyyaka nasta'in, nasi mwisho tunaitikia amin. Na ndiyo maana waumini wengi tunaendelea kupauka, dua zetu hazijibiwi, tunasimamiwa ibada zetu na wanga na wachawi. Imamu mpiga ramli hafai kuwa kiongozi wa msikiti wa nyumba ya Mwenyezi Mungu. Sheikh katoa hadithi kaisoma Kiswahili hapa. Allah Mtume sallam anasema man ata arrafan au kahinan fasaddaqahu bima yaqul fakad kafara bima unzila ala nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yoyote anayekwenda kwa kuhani au mpiga ramli akasadikisha walau neno moja tawile bwana mkubwa huyu kakufuru aliyokuja nayo yote Nabii Muhammad. Sasa imam mwenyewe ndio mpiga ramli, wewe ulienda tu umekufuru yote, imam ndio mpiga ramli. Kuna kazi. Tunaomba dua haziendi, tunasali kumbe sala zetu feki. Bora wapita njia tunawapa udhuru, nyinyi mnakaa msikiti mnawajua viongozi wenu, msiwaogope. Aya shekhe amesoma, msiogope wachawi. Uchawi haumdhuru mtu shekhe mpaka Mungu atake. Wasiwasi uko wapi? Kwa hivyo mnapofanya uchaguzi misikitini msiogope watu, toweni wachawi misikitini. Bwana fedha mchawi toa, katibu wa msikiti mchawi toa. Ndugu zangu, dua zetu hazipandi. Kuna mambo mengi katika nyumba za Allah. Basi nisiende sana kwa sababu mimi nimejazia hapo, kwa sababu shekhe mwenyewe umesema hotuba hii huenda Ijumaa ijayo isirudiwe, na nikaona bora nikazie hapa misikitini. Shekhe kumeharibika, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim. Allahu akbar. Usiku yau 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 yau, unashangaa mbona sauti kama ya imamu kabisa bwana. Na nyau wa siku hizi Sheikh Kishki wanataja majina tu. Kuna milio fulani hivi ukisikiliza ukiwa makini unapata jina la mtu kabisa. Osmani, Osmani, Osmani. Akiacha hiyo utasikia Abu, Abu, Abu. Sasa huyu mbona anaandaa Abubakari huyu? Imamu wa msikiti wa mtaa, inna lillahi. Basi ndugu zangu Waislamu, nikwambieni tumekuja kuonyesha matukio ya waganga mushirikina na waganga matapeli. Jiwe likipigwa kizani, akisema mtu yala limempata, haituhusu sisi hapa ni la ilaha illa Allah. Ndugu yangu Suleiman bin Ayub, leo hapa tunakata kichwa, semeni inshallah. Huyu mwamba sana, msimone hivi, ni mwenzangu, tumekuwa pamoja darasa la kwanza mpaka la saba, tukaachana form 1 tukaenda kusoma kwake, lakini madrasa yetu moja. Mwamba akutafutie chumba, unamaliza hapo kila kitu hapo hapo. Sheikh, kuna kitu kaekewa hapo, mpiga kabisa mwanangu, njoo uko full hapa, njoo uko full hapa. Panatosha, panatosha, panatosha. Ndugu zangu, leo kuna vitu hamjawahi kuviona na vingine tutarudia ambavyo tushawahi kuvifanya, lakini walau viwili vitatu, ili mradi tusiwapotezee muda. Mnajua mna majukumu mengi. Waislamu ndugu zangu, bila watu kuwa wazi, dini hii haiendi. Leo nimepokea salamu Sheikh Kishki, mama baadaye nimemrekodi na nimemwambia mama nakurekodi, kakubali mwenyewe, nitakusikilizisha mwenyewe baadaye. Mama anashukuru kwa dawa ya Ijumaa iliyopita, wallahi anashukuru, anaongea mpaka analia. Kapigwa zaidi ya milioni 180 na bado akawa anatakiwa astaafu, akaombe barua ya kustaafu ili apewe hela za kustaafu ziendelee kuliwa. Mama akanitia uchungu, anasema mpaka nimepelekwa kanisani nikaombewe na bosi wangu. Mbona akili yangu kama imeruka haieleweki? Nitamwekea shekhe baadaye, akisikiliza akiridhia, Ijumaa ijayo nakuja na mimi niko tayari. Ni siku hizi kuna treni Tanzania imekuwa tamu, hamna wasiwasi. Napanda treni Morogoro, Dar es Salaam, lisali 1.5. Siku hizi gari nimeacha, siji nayo Dar es Salaam, kuna treni siku hizi. Dhiki ya nini? Tabu ya nini? Mambo yamekuwa laini. Kwa ndugu zangu, shirki ndiyo shida iliyozunguka jamii yetu ya Kiislamu. Kila mtu hapa, kuna mtu anaswali ana mganga wake mfukoni hapa, mwingine kasali ana hirizi, ila humu hamna. Kama yupo mkono juu, tumuombe dua inshallah aache. Mwenye hirizi mmoja kwa ajili yake Allah, mkono juu. Njoo, njoo. Njoo. Njoo, si umenyoosha shekhe, njoo. Sasa baki kijana mimi namjua ni Mpemba, anaona. Njoo, au hujaelewa? Narudia, kama wewe ni mwenyewe kweli itabidi uje. Jamani, yoyote anayemiliki hirizi hapa msikitini au nyumbani, mkono juu, tumuombee dua kwa ajili yake Allah. Usione aibu, tunakusaidia. Jana pia nimepigiwa simu, kuna tukio limefanyika sehemu, mchawi ka subhanallah, familia moja, mtu anafanya uchawi, anaroga watoto wa wenzie. Sasa yule mtoto aliyerogwa sometime anakata fahamu, anapoteza, hajui yuko duniani yuko wapi, mpaka masaa 4 ukimwamsha haamki, mpaka amekuwa kama tahira yule mtoto. Mama yake yule mtoto ni Mzanzibari, akamwambia mme wangu, mtoto huyu huwa akiamka kuna vitu ananiambia, ndugu zako wanahusika na haya mambo, mme wangu usinibishie, utata umekuwa mkubwa. Sasa jana Mungu amejalia kheri, mtoto alipoamka anasema mimi kuna sehemu napelekwa, na huko nikienda namkuta shangazi na namkuta na kaka wa mama fulani. Hivyo Ni yule shangazi kafa, mtoto hajazaliwa. Jamaa kwa kuwa ni mtu wa sunna, Akasema mke wangu naanza kukuamini, lakini huyu shangazi kafa mdada yangu huyu, naenda kuleta picha za watu wengi anichagulie shangazi aliyemuona, dada zangu wamekufa. Yule kijana bwana, kwa kuwa alikuwa anapinga, kenda katoa picha hii ya usiku jana, saa 8 usiku ndio nasimuliwa, imetoa zile picha kwetu huko, picha zile. Yule mtoto kachagua picha ya shangazi yake ambaye kafa miaka 3 iliyopita, ambaye kazaliwa yeye hajawahi kumuona, na kafa miaka 6-7 iliyopita. Akasema huyu hapa shangazi huyu mimi namkuta na manywele mengi na makucha marefu, chakula chao pumba. Yule brother alilia akasema, mwanangu huyu hamjui, hajatoka kafa huyu hajazaliwa. Kikao akaibidi aitwe shekhe. Shehe akasema kwa kuwa kuna taarifa hizi itakuwa ni kweli, nataka huyu mtoto umuombee dua, popona mimi na wewe. Subhanallah. Shekhe Mungu akajalia, akamshikia dua yeye, alafu akamwambia wewe mwenyewe mshike kichwa. Oh, mimi sio siku na mama, nakwambia hivi, utamuombea leo. Usipomshika kichwa na kumuombea huu dua, mimi najua nifanye nini. Mikwara ya shehe na hivi na familia na hivi na hivi, ndio kamshika kichwa kwa kubali kusikumuombea dua. Sijui Mungu, sijui ni ha. Mtoto yule kuanzia hapo mzima mpaka sasa hivi kapona. Kwa hivyo mambo haya kama hayasemwi dunia inaharibika. Sasa mwamba anaingia. Mwamba anaingia, leo tumekuja kivingine. Takbir. Takbir. Tumekuja kivingine. Naomba kwanza mumtazame huyu mnayemuona, anaitwa Suleimani Makweche. Suleiman Makweche, mwamba wa miambani, chuma hiki. Sasa kwa kuwa siwezi kumvisha mic, naomba sogeza mic hiyo kwanza, atoe maelezo walio kwa mukhtasar, alafu tufanye mawalao mawili matatu hapa. Bwana, kwanza toa salamu. Pole sana bwana.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ume subhanallah. Kwanza vipi hali yako?
Alhamdulillah.
Uko sawa?
Niko sawa
Akili iko sawa sawa?
sana.
Ubongo utoki baba? Sasa ndugu zangu, hii ni katika mbinu ambazo waganga wanafanya. Unaenda kwa mganga alafu unamkuta katika hali kama hiyo, anasema mimi nina mizimu zaidi ya 30 na siwezi kumtibia mtu aliyerogwa ili auawe ili afe mpaka nimwage damu yangu mimi kwanza. Nikisha damu yangu tayari ni sababu ya kumnusuru huyu damu yake isimwagike wala asife. Hivyo tafuta 850,000 kwanza, tuanze shughuli kabla ya chochote. Upeleke unapeleka. Sasa wakati huyu anafanya hivyo, begi liko wapi? Leta begi, ya begi ile hapo.
Naomba kiti kwanza.
Naomba kiti, naomba kiti kwanza. Naomba kiti. Kiti kingine naomba. Kikae hapa juu ili vitu viwe karibu, mwamba afanye. Ni kiti kikubwa kama alichokalia Sheikh, begi likae juu juu tu iwe rahisi kupambana hapa.
Aiwa, sawa.
Hiki kizuri mashallah. Sasa msogezee mic. Mimi naomba nimshikie sasa mic. Leo zamu yako leo. Nishazeeka.
Naam, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa natawakkal alayhi wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Ndugu zangu, kama ilivyoelezwa, ndizo mbinu ambazo zinazotumiwa na imani. Kama hujui, ni kwa mara yako ya kwanza unakutana na haya, kipindi ambacho piga picha, wewe ni mgonjwa au umesongwa na matatizo fulani, Unakutana na mtu anaitwa mganga, unamkuta katika mazingira kama haya, anakwambia jambo lako limekwisha. Na imani wewe kwa muonekano huu sidhani kama unaweza ukachomoka. Kitakachofanya usalimike wewe labda uwe huna pesa, ndiyo utakuwa umesalimika kupigwa. Lakini kama utakuwa umekwenda hali ya kuwa una pesa, ni lazima pesa zako zitakwenda. Na imani kwa wale ambao mlishawahi kuona, kwa sababu tunaonesha mara kwa mara, Sheikh Jafar naonyesha mara kwa mara, lakini kwa wewe ambaye hujaona, unaweza ukaona labda unafikiria kitu fulani. Na waganga pia, ili akuaminishe zaidi, kuna kitu wanaweza kukifanya ili uweze kuamini zaidi. Ili panga tufanye limeingia kichwani, limezama. Kuna anayefikiria labda hamna, labda
Hatari hiyo.
tayari wallahi unapata imani kwamba ndiyo. Ndugu zangu Waislamu, katika tukio hili binafsi yangu, kwa tukio hili la panga, lau kama ningekuwa Mungu nimemweka pembeni, basi ningekuwa na hela za kutosha kwa panga hili hili. Hili hili panga tu. Yuko jamaa hapa hapa Tanzania, yeye kasema mimi nakupa milioni, mimi nataka unielekeze tu jinsi linavyokatakata kichwani basi. Lakini nikimtizama yule jamaa ni katika wale waganga wapigaji, akili yangu inaniambia naweza nikachukua hii milioni, lakini milioni nyingi zikaenda kuibiwa na mimi nikawemo. Tunayafanya haya wallahi kwa sababu tu ya kutafuta radhi Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa kuna mambo naomba nikufanyieni mengine hapa.
Sawa.
Panga wakati nakata hujakuwepo. Kuna kitu nataka nikufanye live.
Twende kazi baba.
Nadhani kwenye begi langu mnaona hiki. Huu ni waya. Wenye macho angalieni vizuri. Huu ni waya.
Angalia jamani, kuweni makini. Bali tutatafsiria insha, semeni inshallah.
Waya huu kama kuna mtu jasiri naomba aje nimtoboe kwenye jicho lake. Alafu nachomoa jicho linaendelea kuwa zima. Huyu jamaa anakuja.
Shehe, usichezee macho wewe. Mimi naomba tulia, tulia. Unaumia. Wewe mwenyewe. Wewe baba wewe. Naweza ikadunda. Au tumtoboe shekhe.
Basi walau tumboni.
Au tumboni.
Sasa nini?
Angalia kwa makini sasa. Angalia kwa makini sasa. Sasa utaongeaje? Ehe, kazi. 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 Tulie. Pole. Angalia kwa makini ndugu zangu, yale mambo yanafanywa kwa waganga na wewe utakwenda kufanyiwa. Angalia kwa makini, angalia kwa makini, angalia kwa makini, angalia kwa makini, angalia kwa makini. Taratibu, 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 taratibu. Umeliwa hujaliwa? Do. Wewe tulia. Tutaomba mmoja tumchome kwenye koo tokea mgongoni. Allahu Akbar. Kazi shehe. Ukienda kwenye ofisi za watu fanywa kwa juhudi kubwa. Pole. Pole sana. Do. Haya.
Meza damu sijui haramu. Wakisema hamna. Amefunga anasema. Basi wewe meza taratibu.
Hiyo ni mbili.
Twende baba.
Mazingira yanaandaliwa katika hali kama hiyo ili wewe uweze wanasema kujaa. Utakapoambiwa kalete, iwe rahisi kwako kwenda kuleta. Kama haitoshi,
Twende.
Pata gazeti nani au nani?
Gazeti Box. Box. Sasa tukienda mapema. Kuna kiboksi hapo gazeti? Kwa mlinzi hapo hamna nje. Gazeti au kiboksi? Haya. Kama kwa mlinzi au dukani hapo fasta fasta. Mambo yaende yaende. Mwamba huyu ananiambia juzi kaniombea dua kwamba alipokuwa haji, kwamba nimemwambia Mungu wa Kaaba, Jaafar, kwenye kazi hii Mwenyezi Mungu asitudhalilishe. Sasa wallahi kwa rehema zake Mungu tusidhalilike, semeni amin. Hii mpaka mwisho, mpaka kieleweke. Sasa tunakwenda mbele, twende baba.
Tunguli hii inaweza ikakuambia
Box
safari unayokwenda ni nzuri au ni mbaya. Hii inaweza ikakwambia mke uliye naye ni mwema au sio mwema, anachepuka au hachepuki. Hii inaweza ikakwambia kazi unayoifanya itakupa mafanikio au haitokupa mafanikio. Hii inaweza ikakwambia jambo lako kwamba ni zuri ama sio zuri. Live utaona inavyokubali kwamba jambo lako hilo ni sahihi au inavyokataa. Hebu naomba kama kuna mtu ana mke ana mimba, alafu wewe unavyoondoka mke wako amebaki nyumbani peke yake, au labda itokee umetangu ulivyooa wewe unatembea naye mke wako kila siku, kila wakati, kila sekunde. Lakini kama kuna mtu hapa mke wake nyumbani ana mimba na alishawahi kuondoka siku moja afu akarudi mke wake nyumbani yuko peke yake, hebu aje mara moja kwa ajili ya kupata somo. Namuomba mtu mmoja ambaye sasa hivi mke wake mjamzito. Naomba Waislamu tunaelimishana ili liwe jepesi hilo jambo chap chap. Nataka nikuoneshe ile mimba ya kule nyumbani kwa mkeo, ya kwako au sio ya kwako. Naam, habibi.
Masawe, bwana Masawe baba.
Mwamba huyo hapa, sogea hapa.
Allahu Akbar. Hii hatari.
Hii haigusi yenyewe, ukiigusa yenyewe mambo yanakuwa mengine. Shika kamba kwenye hichi kifundo hapa. Alafu nuia, mke wangu fulani binti fulani ana ujauzito, nataka nijue ile mimba nimeweka mimi au nimeweka. Alafu unaipuliza hiyo tunguli mara tatu kimoyo moyo, nuia. Inyanyue juu kidogo. Ewa.
Kazi hiyo. Ukipata jibu mwanangu usubiri, usiondoke.
Inyanyue juu tena kidogo. Puliza mara tatu. Haya. Sogea hapa sasa. Haya wazee. Anataka ajue huyu ule ujauzito kule nyumbani kwa mkewe ni wa kwake au amewekewa. Sese bwanga bwanga na hiyo ngambo na ngambo tureveita kashanga soita bimusate soya bie bie zoirwa asa na barundis makambo uzalibi ye makambo uzalibi nene nakobanga nzambe na ngai.
Kazi hiyo.
Geuka shekhe kidogo. Naomba mtu mmoja aje apige goti hapa kidogo, kama ndo meza yetu fulani. Samahani kidogo. Kama kaweka yeye tu na kama kawekewa pia tuonesheni. Sese bwanga bwanga na hiyo. Bwanga mkulukulu ngambo na ngambo. Makambo zaribi ye makambo. Nyanyua, lenga, usitikise. Usitikise.
Yes.
Usitikise mkono.
Usiutikise mkono hata kidogo. Haya, twende taratibu. Haya, twende. Twende, weka. Wazee watuoneshe, twende weka. Weka katikati. Haya, weka. E bana, haya nyanyua tena kwa mara. Haya, twende taratibu. Ile mimba kule nyumbani umeweka wewe, kaweka mwingine. Haya, twende, weka. Haya, twende namna ile. Weka katikati. Haya, nyanyua tuweke mara ya mwisho. Hiyo ni mara ya mwisho. Haya wazee, muangalieni huyu, angalieni lile tumbo kule nyumbani. Angalieni damu yake, angalieni damu ya kule kwenye lile tumbo. Ameweka yeye, kaweka mtu mwingine. Hiyo ni mara ya mwisho. Twende sasa. Haya, twende. Wazee muonesheni, kaweka yeye. Hapana, weka katikati. Kaweka yeye. Hapana. Kaweka yeye. Hapana. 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 Shehe, umepigwa.
Tuseme la ilaha illa Allah.
Kuna mwingine alinyanyuka kule, mke wake mjamzito, namuomba aje. Chap chap. Njoo uone. Kiweka wazi. Tuseme insha Allah. Mwamba na wewe shika hapa nuia. Mtaje mkeo, mtaje na jina la baba yake. Tena kama mama yake unamjua, mtaje na mama yake tupate uhakika. Sese bwanga na hiyo ngambo na ngambo. Ukimaliza sogea. Wazee anataka aone huyu. Ile mimba kule nyumbani kaweka yeye au amewekewa? Ngambo na ngambo tuneveita kashanga. Tuneveita kashanga. Muonesheni huyu ameweka yeye au ameweka mtu mwingine. Nyanyua juu kabisa, usawa wa kichwa chako. Aya, twende, teremsha taratibu. Ni ya kwake. Ngambo na ngambo tureveita kashanga. Zairwa a sana barundis. Ngambo na ngambo tureveita kashanga. Makambo zaribi ye, makambo zaribi nene. Mashallah. Mke wako mwaminifu mwamba. Mke wako mwaminifu. Mke wako mwaminifu. Tuseme la ilaha illa Allah. Namaliza kubwa kuliko hii wanafanyiwa wakina mama. Mwaka mmoja tulikuwa Shinyanga, kabla ile stendi mpya sasa hivi, stendi ya zamani katikati ya mji, tulionyesha tukio hili. Kuna dada wa Kiarabu alikuja akatoa shukurani zake za dhati baada ya kuonesha ukweli wa tukio hilo. Yeye akasema, nilishawahi kulala kwa mganga na mganga alinifanyia kitu kibaya. Nikisema hivyo mnanielewa vizuri. Na waganga wanafanya sana kwa dada zetu, kwa mama zetu, kwa wake zetu. Tukio hili kama atakwenda mwanamke peke yake kwa mganga, hatoki, ataziniwa tu. Waganga wanawazini wake zetu, wanawazini dada zetu, wanawazini mama zetu. Ni tukio ambalo unaweza ukasema huku kwingine kote inawezekana ujanja ujanja, lakini hii sasa yenyewe, naomba angalieni kwa makini.
Umakini wako ndio kujua kwako. Unapoangalia kwa makini ndio unakuja kujua ukweli baadaye kwenye tafsiri.
Hakuna asiyejua hichi kitu. Ni kitu gani? Katika vitu ambavyo vinaagizwa sana na waganga na mayai yakiwemo. Sasa ili sio visa, yai kabisa la kawaida. Huyu bwana anayekuja anasumbuliwa na tumbo la mara kwa mara. Alichonacho tumboni, hebu geuka hivi kidogo. Wewe utakula dawa sana wewe, lakini kwa hicho
Mwamba kaona.
Huwezi. Sasa huyu bwana kinafanana alichonacho tumboni, huwa wanapenda pia kuwaweka wakina mama ili wasipate ujauzito. Sogea shaka. Naomba mkono wako wa kushoto. Talishika ile yai vizuri. Alafu hichi kincha naomba kiguse kwenye kitovu chako. Hicho kiee.
Ayuha, mkono wa kulia weka juu ya mkono wa kushoto, geuka kulia. Mwamba tumemwambia aweke yai tumboni, lakini kule kwa upande wa kina mama anaambiwa aweke sehemu ya siri. Mwanamke hajashika ujauzito, huu ni mwaka wa 8 huenda anahangaika, akaambiwa sehemu fulani kuna mganga, anaambiwa aliweke yai hilo, lakini mwamba naye anasumbuka na tumbo. Unajua mchawi anaweza akatumia kitu hicho hicho akakiweka kwa mwanamke kikashikuzuia mimba, akakutia wewe kwenye tumbo lako ukapata shida. Ndio tulichokiona kwa huyu mwamba. Dabadan dabadan stay dabadan anta shab. Ngambo na ngambo. Turevita kashaka.
Kazi.
Safisheni tumbo lake, toeni kinachomsumbua. Mwamba geuka kwangu. Naomba hilo yai sasa. Wenye macho naomba mtazame vizuri. Hili ni yai. Chukua hili box. Yai linapasuliwa baada ya kuwekwa sehemu ya siri ya mwanamke au kwenye tumbo lako au hata kwenye kiuno au hata kwenye kichwa. Mganga anasema wazee washamaliza tatizo lako, kile ambacho kinakusumbua tayari kimekwisha kutolewa, we huna tatizo tena katika mwili wako. Kama ni mwanamke, kilichokuwa kinasababisha usipate ujauzito kimetolewa na sasa utashika mimba, kwa sababu ndani ya tumbo lako uliwekwa kitu kimoja kizito sana. Hiki hapa,
La ilaha illallah.
hichi ndicho ambacho wewe uliwekwa, kilikuwa kinaharibu mimba. Hiki ndicho uliwekwa kwenye tumbo lako. Tumbo halisikii dawa, kila dawa unayokula tumbo bado linauma. Sasa wewe kuanzia leo tumbo umepona. Kama ni mwanamke anaambiwa kuanzia leo wewe utashika ujauzito, hakuna tabu ya aina yoyote. Tumeliona yai, hata kama ndo unalipasua yai unatia kitu kama hichi, si unatiatiaje? Wewe akili yako hebu ifikirie haraka haraka hapo. Yai tumelitoa zima, mwamba tumempa yai zima, ili hapo linatoka dude ili unaambiwa lilikuwa ndani ya tumbo lako, wachawi walikuwa wamekuweka. Sasa ili utibike, anahitajika hapa ng'ombe wa aina fulani, wa umri fulani, wa ukubwa fulani. Ni mkeo kawekwa yai, kimetoka kitu kama hicho. Eh bwana, na we hela unayo. Narudia tena, ili usalimike kwenye matukio kama haya, uwe huna hela utasalimika, lakini hela unayo na mambo kama haya yanafanyika, shekhe, umekwisha. Namalizia tukio la mwisho ambalo hiyo tayari weka chini, tunasubiri tafsiri. Tukio la mwisho, wenyewe wanatengeneza tunguli, lakini mimi nimetumia haka kakidude haka kakopo haka ambako maarufu kanaekewa maji ya Zamzam. Wenyewe wanatumia tunguli. Sasa unaambiwa humu kuna wazee wanaishi.
Do.
Ukija utaeleza shida zako, wenyewe watakusikia. Utawaomba unachokitaka, wenyewe watakujibu na kuonesha umekubaliwa maombi yako. Pia kuna kitu ambacho kitaonekana hapa. Kama kuna mtu ana maji, naomba maji
Maji. Basi.
ili kukuonesha humu kuna viumbe wanaishi, wanakula, wanakunywa humu. Haya ni maji.
Angalieni na muwe makini. Sema, oh, yule muongo yule. Muongo mwenyewe.
Wazee wanataka waone uwepo wenu. Mpo, mkipewa kazi mnaweza mkafanya.
Ametoka mbali huyu, natajwa mkoa wako, katoka Iringa, katoka Pemba. Tumemwambia kwamba mnaishi humo, lakini bado haamini kama mnaishi humo. Sasa tumewapa angalau kinywaji chenu. Haya tumetumia maji, wenyewe wanaweza wakaandaa mazingira ya damu. Sawa sawa, eh?
Ndio.
Imeandaliwa mazingira ya damu, inatiwa damu humu ndani. Hebu kuleni chakula yenu. E bana, angalia kwamba wewe leo ujio wako umepokelewa au ujio wako umekataliwa. Hawa wazee wakikataa ujio wako, kama hawatokubali kufanya kazi yako, hii sadaka tuliyoitia humu ndani hawawezi wakaikubali. Lakini kama wamekubali kufanya kazi yako, sadaka tuliyoitia humu ndani wataikubali. Sasa kinachotakiwa kuonekanwa hapa ni hii sadaka imekubaliwa au imekataliwa. Tunajuaje imekataliwa? Tunamwaga, tukiona imemwagika sadaka imekataliwa. Tunajuaje imekubaliwa? Tunamwaga, tukiona haimwagiki basi wale viumbe wameshakula sadaka hiyo na wameshaikubali.
Wameshakunywa.
Ina maana wewe umepokelewa, umekubaliwa, utakayoelekezwa basi uwe tayari kufanyaje? Hawaamini,
Twende tena. Chupa kitaisha. Wana kiu.
hawaamini uwepo wenu, waonesheni uwepo wenu. Sese bwanga bwanga na hiyo bwanga mkulukulu ngambo na ngambo makambo uzalibi ye makambo uzalibi nene toreveita kashanga soita bimusati soya biye biye. Haya, hawaamini.
Watamaliza maji yetu. Mambo ni mengi mjini. Mjini mambo mengi.
Ndugu zangu, kufikia hapo na imani kama utakuwa umefanyiwa moja katika matukio haya, yatazidi kukuimarisha kwamba huyu anayekufanyia ni mganga kweli, lakini ukweli ni kwamba hakuna ukweli hata kidogo, kuanzia tukio la hili panga limekata kichwani, tukio la waya kutoboa kwenye ulimi, tukio la tunguli kukubali na kukataa, lakini pia na tukio hili kwamba sadaka imekubaliwa au sadaka imekataliwa. Haya yote ni mambo ya uongo, na kama alivyosema shekhe wetu katika hutuba yake kwamba uchawi uko wa aina mbili, kuna uchawi kweli, kuna uchawi wa mazingaombwe, na wengi wanafanya waganga karibuni 99%. Ukiona anafanya maajabu mganga, 99% anafanya ujanja ujanja tu. Wale waganga wa uchawi kweli kama wapo kipindi hichi, yani tena sio 100, ukiwakusanya 1000 labda atapatikana mmoja, lakini kwa sasa hivi watu wengi wanafanya uongo. Moja kwa moja tuingie kwenye tafsiri ya tukio moja baada ya jingine.
Hapo ndio kuna umakini sasa.
Waya huu nina imani kwa wale wajanja watakuwa wamegundua, ndio maana unashikwa katikati. Sawa sawa, eh? Unashikwa hapa katikati, ndio kuna siri. Anaweka ulimi wake, alafu wanaziba mkono. Kuziba mkono sio kwamba wewe usione unavyotoboa. Akiziba mkono ina maana na ule ulimi anautoa, atapitisha uwaya hivi uongo tu. Sawa sawa, eh? Mwisho hapa kwenye siri hiyo hapo,
Kumbe waya tu. Allahu akbar.
siri hiyo hapo. Huo ndio ujanja uliotumika kwenye waya. Sawa.
Huyu Sheikh Kishki muombeeni dua sana, semeni inshallah Mungu ampe umri mrefu, semeni amin. Yeye ndio anakubali watu wapate masomo live hivi. Maimamu kila mtu yeye, shehe mwenyewe, katibu yeye, mweka hazina yeye, hataki chochote watu wengine wafanye msikitini. Sasa shehe peke yake anayekosoa haya mambo na yuko tayari kwa vitendo ni Kishki. Muombeeni sana Mungu, semeni amin. Mungu ampe umri mrefu, amkinge na kila aina ya shari.
Allahumma amin.
Twende mwao.
Tukio la pili kwamba tunguli ina uwezo wa kukufahamisha kitu fulani, kama ndicho au sicho, pia hakuna ukweli. Na imani ambao akili zenu zinachaji, mtakuwa mnahisi kitu na huenda unavyohisi ikawa ni sawa. Yule ndugu yetu wa kwanza tulimwambia aweke katikati tunguli ituoneshe yule ujauzito wa kwake yeye au kawekewa na mtu mwingine. Tunguli ilikataa, nadhani mliona eh? Kila ukiweka namna hii tunguli inasema hapana. Sio. Au sio? Sio. So unaichezesha hivi, yani yenyewe hapo unaweka inagoma. Sawa eh? Akaja mtu mwingine, lakini kabla ya inazungushwa kichwani hivi, au sio? Akaja mtu mwingine akaambiwa, hebu nuia na wewe kwa mkeo ujauzito ule wa kwako, au sio? Weka tunguli. Akaweka tunguli, ikakubali. Waislamu, somo hili liko shule ya msingi, kama sio darasa la tatu, kati ya darasa la tatu, kipindi kile tunasoma sisi kipindi hicho ilikuwa kama sio darasa la tatu, la nne au la tano, darasa la nne, somo la sumaku. Sumaku ya aina yoyote ina pande mbili. Sumaku ina upande wa kaskazini, lakini sumaku ina upande wa kusini. Sumaku hii ukichukua sehemu pande zinazofanana, ukachukua kaskazini na kaskazini, ukazigusisha sumaku kaskazini na kaskazini, sumaku haiwezi kukubali, inakimbiana. Sawa sawa eh?
Naam.
Lakini sumaku hii ukichukua upande wa kaskazini ukakutanisha na kusini, zinafanyaje? Zinashikana. Ndilo somo lililofanyika hapa. Ina maana hiki kakitengeneza, yani wanakuwaga na vibaya tu vichafu chafu nini, wewe unaweza kwenda jamaa kweli hapa ndo mizimu nini, lakini akili tu akuzuge wewe. Humu ndani kuna sumaku, na hii tunguli, ndani ya hii tunguli pia kuna nini?
Unasoma.
Kuna sumaku. Upande huu hapa ndiyo ule upande wa kaskazini na kaskazini au kusini na kusini. Hapa haiwezi ikakubali. Jamani, naeleweka vizuri eh? Haiwezi ikakubali. Akizungusha tena namna hii zuga ili ageuze hichi, akigeuze upande mwingine, ukiweka inakubali. Kwa hivyo mimi binafsi, kwa sababu nimekizoea hichi, wewe sasa hivi nikifanya hivi huku utaona ndo kule kule, ukifanya hivi ndo kule kule, lakini mimi nishazoea upande huu ambako najua haiwezi kagusana, kuna kauzi kadogo hapa, yani kiangalia najua hapa hii hapa huko hakugusi. Upande huu kwenye hakuna hata kauzi, najua huku ndo kule ambako kunafanyaje, kunashika, kwa kuwa kila siku nacheza navyo.
Musa. Wewe baba usije kumpiga mke wako. Mke wako mimba ya kwako baba. Usije ukazua taharuki bure. Nilikuwa nakuona kimoyo kinadunda dunda.
Na mchezo huu jamaa alikuwa anasema hii kubwa, hamna cha kubwa.
Naam.
Waislamu, kuna wengine kaeka sponge mule ndani. Ukiweka sponge ukitia maji lazima yamwagike hata kidogo. Humu ndani material iliyowekwa ambayo haimwagi hata tone ni Pampers, zile pamba za ndani. Pampers ina material tena, ukiichana yenyewe kavukavu, kimimina hivi unaona kama vichenga chenga vinatoka hivi. Yale ni material ambayo ikiingia maji inavimba. Kwa hiyo inasaidiana na pamba, inavimba ile na pamba inasaidiana, basi kimiminika kikiingia pale kinakuwa kifanya nini?
Akitubi.
Hakitoki. Kwa hivyo imeingizwa humu vizuri hii hapa. Hata pampasi yule mwanao akikojolea, ukiichana utakuta inakuwa na material hayo. Kwa hivyo ni pampas inawekwa humo ndani, hakuna cha viumbe, hakuna cha kukubaliwa. Yaani anakutengenezea mazingira uone kwamba kumbe safari yangu nimetoka mbali, sijasafiri bure, wazee wamenipokea. Ili ukiambiwa sasa hapa 700,000, unaona kabisa 700,000 yangu imeenda kwa haki, wazee wamenipokea.
Sheikh Kishki, yapanga tutafsiri au tuache?
Tafsiri. Mnasemaje Waislamu? Au ijayo? Leo hii au sio?
Wanataka na yai kwanza, oh, kazi unayo. Ule mtambaa kwenye yai umeingiaje Suleiman Makweche? Panga mwisho.
Sheikh Kishki, samahani kidogo.
Naam.
Wallahi sio unafiki, na kama nazungumza unafiki basi Allah anihukumu atakavyoweza.
Allahu Akbar.
Hutuba yako ya leo imenikumbusha safari zetu za vijijini. Allah akuhifadhi, Allah akupe umri mrefu, uchelewe kufa, ili wale ambao wanakuroga waone wamedunda.
Amin. Amin. Amin ya Rabb.
Sheikh, katika sio uko peke yako, wallahi wa bila mwamba anajua vizuri. Katika watu ambao mimi huwa siogopa tena. Sasa wewe uko mjini, mjini hakuna wachawi shekhe.
Amin.
Sisi tunaenda vijijini. Mimi huwa nikifikaga vijijini, Allah shahidi, kama nadanganya Allah shahidi, huwa nawaambiaga mume wenu nimekuja, wanga mimi mume wenu, wachawi mimi ndo mume wenu. Huwa nazungumza hivyo, na tunamaliza shughuli vizuri, hata kipele sitoki. Na tunamuomba Allah asitudhalilishe, wachawi wasituroge. Kwa sababu gani? Tukiwa tunawasema wachawi alafu wakituroga tukirogeka, wale wanajisifia. Na nyinyi pia mnaotusikiliza, mashehe hawana yote, tayari washapigwa. Wallahi wachawi Sheikh Nuruddin Kishki huwaogopi peke yako. Mi binafsi hakuna mchawi namuogopa katika hii dunia, hakuna. Nataka niongeze kidogo. Hivi kwa nini wachawi wamekuwa ni makafiri, alafu ni kwa nini wamekuwa ni wabaya? Sheikh, kuna vitu vingine kwenye ilmu ya dini, kuna vitu vingine vinapatikana kwa wenyewe. Yaani ukimpata mchawi muhoji mwenyewe, kama inatokea bahati unapata cream. Waislamu, acha wachawi wawe makafiri. Ili uwe mchawi, kuna vitu lazima uvifanye na kuna hatua lazima upitie. Wewe unahitaji kuwa mwalimu wa shule ya msingi eh? Hivi unakurupuka tu asubuhi pap ushakuwa mwalimu wa msingi, inawezekana? Wewe unahitaji kujua kuendesha gari uwe dereva, au sio? Ukaendeshe daladala. Inawezekana tu pap umeamka asubuhi, mimi nataka dereva, nishakuwa dereva, inawezekana? Waislamu, anayejifundisha uchawi kama ni Muislamu anatakiwa achukue Qur'ani. Qur'ani ambayo Mungu ameshaisema la yamassuhu illa almutahharuna. Qur'ani ambayo Mwenyezi Mungu ameeleza uzito wake, lau anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah. Anayejifunza uchawi ili au akubalike uchawi au umkubali na yeye aroge, anachukua Qur'ani, anafungua katikati, atafute sehemu ambayo watu wanajisaidia ovyo, aweke juu ya mikojo au ya kinyesi, alafu mwenyewe achuchumae ajisaidie ndani ya Qur'an. Hatua hii ni lazima, yani hatua ya kufuru ni lazima akufuru mchawi ndipo atakuwa mchawi. Hatua nyingine kuua. Tena unaambiwa ukimuua mama yako unakuwa mchawi konki, unachokitaka hakirejei. Hatua nyingine ni kufanya sasa ule mkataba kama alivyosema Sheikh, wachawi wanashirikiana na hawa mashaitani wa kijini. Na ukisikia mtu anakushirikiana na jini, Sheikh Nuruddin, sio kwamba yani unaenda sokoni unanunua tu yale unamweka hapa, wewe nenda kamloge yule. Hapana, wana masharti yao. Haya nakupeni ni ya wachawi wenyewe, haya nakupeni ni ya wachawi wenyewe. Ukitaka kumuita jini, kwa mfano kuna jini mmoja yeye, yani kwa watu ambao vijiji vyao ni vya wachawi, yani jini huyo wanakuwa nao wale vijana wale ambao yani Vijana vijana wale, angalau kasilaka vijana vijana, anaitwa kashkash marashi. Ukitaka kumpata kashkash marashi unaambiwa ufunge siku 7. Alafu siku ya 7 uamke usiku wa manane, ukae chumbani, ufunge milango kama na madirisha ufunge, mule ndani kusiwe na kiumbe, hata umefuga paka asiwepo. Alafu unamuita kashkash marashi kwa idadi ambayo imeelekezwa. Sisemi idadi yake ya kumuita, hata wewe unaweza kumuita akaja ikawa shida tena nyingine, maana hatuaminiani hapo kwamba wote ni wacha Mungu, kuna wengine humu mtihani. Lakini unaita kwa idadi ile, kashkash marashi, kashkash marashi, kashkash marashi, kashkash. Waislamu, hakuna kiumbe mbaya katika hii dunia kama mchawi. Unapoendelea kumuita kashkash marashi, kuna vitisho vinatokea pale. Vile vitisho vikiwa vinatokea, ukiogopa unakufa au unakuwa chizi. Kuna watu wanakuwa machizi mtaani, ni masharti ya uchawi wameshindwa. Wakati unaendelea kuita kashkash marashi, kashkash marashi, unaweza ukaja mguu wa mtu, mguu kama mguu, kuanzia kwenye goti kwenda kwenye mguu, ukatua hapo chini ti. Masharti yanasema usiogope. Jamaa anaendelea, mguu ushakuja hapo ti. Na kipindi hicho chumbani umefunga milango na madirisha. Nimesahau huku nyuma kunatokea kwanza mwanga mule ndani, taa uwashi giza, lakini kunatokea mwanga. Unaambiwa ukitokea mwanga ni ishara jamaa wanaanza kuja. Ule mguu sasa uko pale, wewe unaendelea koma tu, kashkash marash, kashkash marash, kashkash marash, kashkash marash, kashkash marash. Mwisho wa siku mguu unaondoka. Anaweza akaja hata simba au kikaja kiumbe cha kutisha, nyoka anatisha. Masharti yanasema usiogope, ukiogopa tu unakufa, unakuwa chizi. Jamaa linaendelea kashkash marash kash. Mwisho wa siku anakuja sasa kiumbe ambaye anafanana na mwanadamu. Yule anakuja anakupa mkono, anakupongeza, anakwambia kashkash marashi ndio mimi. Nitafanya kazi na wewe kwa masharti yafuatayo. Unichinjie kuku kila wiki, au unichinjie mbuzi kila baada ya miezi 3, au unichinjie ng'ombe kila mwaka, au unichinjie ng'ombe asiyekuwa na manyoya kila baada ya miaka 3. Ndugu zangu, chunguzeni, kufa ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kuna familia tarehe ile ile mwezi ule ule baada ya miaka 3 familia hiyo lazima wazike. Miaka hiyo hiyo ikipita tena mwezi ule ule tarehe ile ile wanazika tena. Tena miaka ile ile idadi mwezi ule ule tarehe ile ile. Acha huko, kuna watu kila mwaka lazima, yani lazima achinje ng'ombe kwa tarehe ile ile. Kuna watu kila baada ya miezi 3 kwa tarehe ile ile lazima achinje mbuzi. Kuna watu wanachinja kuku kila baada ya wiki, siku ile ile na saa ile ile. Ni makubaliano ambayo wamekubaliana na hawa ndugu zetu. Ndugu zangu, tunasema wakiwa wabaya kwa hayo, yapo mengi ya kusema, haya ni machache yanaonyesha ubaya wao. Naomba tumalizie suala la yai, tutafsiri na panga ili tuweze kuwa tumeondoka na faida insha Allah, na wale ambao walikuwa wanawategemea ndugu zetu hawa ili wasiendelee kuwategemea tena. Ndugu zangu,
Wakati anatafsiri Sheikh Kishki tulikuwa Handeni na bwana tunafanya mhadhara mambo kama hivi zamani kidogo, miaka kama 10 imeshapita. Basi wachawi wakaamua kwenda kutushtaki polisi. Alikuja mchawi mwingine kutusaidia sisi. Mchawi kutusaidia sisi. Kaja mzee na mzinga wa nyuki anatembea nao. Nyuki wanaingia wanatoka. Anasema sasa eti nasikia ameenda polisi kuwashtaki. Ase siku moja hapa polisi ishawahi kuwatimua na nyuki hawa. Nyinyi mnasema kweli hata kama tunadhulumu nafsi zetu. Sasa mimi niko upande wenu. Nakaa hapa tulieni, akija polisi nasakizia hizi nyuki zangu. Nikamwambia mwamba unakaa kwenye benchi, vijana wote wananyanyuka wanakimbia kwenye benchi. Nyuki wanaingia wanatoka. Ase dunia hii. Twende sasa.
naam, suala la yai, mazingira ya sirinji lazima yawepo. Ni kweli linatobolewa tundu dogo kitaalam, alafu yanapunguzwa yale maji ya yai yanawekwa pembeni, yanapunguzwa yale maji ya yai yanawekwa pembeni. Mwisho wa siku inatumika zafarani nyekundu, wenyewe wanaita zafarani nyekundu, lakini hii ni rangi ya vyakula. Ukiisoma imeandikwa kabisa food, red food coloring.
Wanatumia hata watu wa ice cream, wanatumia hata watu wa kundu hii, lakini kwa upande mwingine inatumika kama wino katika masala ya makombe na kadhalika. Umeona eh? Hii ndiyo inatumika. Ina maana sasa anapokuwa kashayapunguza yale maji ya yai, sirinji inakuwa inanyonya hii, anarudishia taratibu mule ndani hii rangi. Maji ya yai mengine yanakuwepo, lakini na rangi anakuwa anajua kiasi gani. Kwa kuwa tumeshafanya hizi shughuli muda mrefu, najua mimi rangi hii nikiweka humu itatoa rangi ya damu. Kwa hivyo hivi ndivyo inavyokuwa. Baadaye kile kitundu anakitengenezea mazingira, anaziba na super glue. Na sio kila super glue unaweza ukazibia Baada ya kutia hewa unatia kile kitambaa sawa sawa kwenye kile kitundu taratibu.
Baada ya kutia kitambaa.
Yani kwa kuwa tumeshakuwa tumezoea, mara kwanza tulikuwa tunateseka sana, unatia mara limepasuka, unatafuta lingine, lakini sasa hivi yani yaona taratibu unaingiza kile hichi kitambaa kinaingizwa na hii sindano tena una kidogo kidogo, sema muda utoshi, tungekuwa tunafanya haya. Ukishamaliza unaweka super glue. Yai hili unachukua, unaangalia rangi yake. Mara nyingi maboksi yanafanana na rangi ya mayai. Nilikuwa hapo kwenye kibanda cha walinzi nikaangalia boksi gani linafanana na hili yai, nikachukua nikazibia na super glue pale vizuri, nikarekebisha yai hili. Hata ukipewa wewe unaweza ukaliona halina shida ya aina yoyote. Mwisho wa siku linapasuliwa, hiyo unaona ni damu, sio damu, ni rangi. Lakini pia kitambaa hicho kimewekwa katika utaratibu huo, na imani nimeeleweka katika upande huo.
Takbir.
Mwisho tunakwenda sasa kuchomoa panga. Hapa karibu damu itawarukia, lakini mtulie kidogo. Eh bwana.
Panga sasa linakwenda kutolewa. Mimi naliogopaga, lakini siku hizi nimeanza kulizoea. Tulipiga panga sehemu moja Pemba, Kiuyumbuyuni, Micheweni kule. Ha? Kuna mama alikimbia nusu avunje miguu. Lakini alipopewa tafsiri yake baadaye alitulia inshallah. Naam.
Kikubwa tuombeeni dua. Binafsi yangu Sheikh Nurdin Kishki, mimi nimeshatishiwa kuuawa nikiwa Arusha kabisa live. Jamaa wananipigia simu tunakuua. Nikasema ngoja nikatoe ripoti walau, kwa sababu nipo kwenye miji ya watu. Nikaenda polisi nikawa natembea na lakini kumbe nimekwala. Anayetaka kukuua bwana akupigii simu. Umeona?
Alafu kipindi kile walikuwa wanakutisha kutuua kwa sababu unajua tena kutishia nyau, kipindi wewe nyau huona kwako, au sio?
Umeona eh?
Sasa hivi sasa si nyau tunafuga, unaniuaje? Njoo uone.
Alhamdulillah. Waislamu, ugali wa watu muo mnaelewa pia hilo eh? Wanakasirika sana sana. Leo hii yai ilikuwa linampa mtu hela, kumbe mmeona linatengenezwa. Viumbe wapo kwenye kibuyu, kumbe mtu katia pampas. Ugali wa watu unaharibika, muo mnajua hilo jambo. Lakini tunajua atakayetulipa ni la ilaha
illa Allah. Jamani, panga hiyo hapo. Toa tafsiri.
Huu ndio ukweli wa panga. Hakuna mtu ambaye anaweza akakata panga akawa mzima. Kichwa ni kiungo ambacho hata ukitia msumari wa nchi moja ukazama unakufa. Na hizi rangi tunarudia pale pale, ni yai. Yaani ukichukua yai usitie na kiini chake, kile kiini kiweke pembeni. Chukua tu maji ya yai, tia na hii rangi nyekundu, shekhe, damu original.
inakuwa damu,
Kama mlivyoona ni damu, sio damu. Lakini namna ya kuliweka ili panga sio kila mtu tu unaweza ukaja wewe likakuweka likakataa. Yaani ili unakwenda kabisa kwa fundi chuma, hii raundi inaangaliwa raundi ya kichwa chako, kuna kitu unakitengeneza kwanza unakivaa.
Anakupima
Kama unabisha panga hili hapa njoo uone, inawezekana kichwa chako kina mabonde mabonde kikaacha nafasi huko.
halikai,
Ni kitu ambacho kwa fundi kabisa unatulia naye, bana hapa fanya hivi, unajaribu, nakaa bado, fanya hivi, nakaa, fanya hivi, hapo sawa. Basi. Na linavyochongwa linachongwa yani katikati, linapimwa mzani hapa katikati kabisa. Umeona eh? Ukijifanya unazidisha huku hata ukaaji wa kichwani pia inakuwa shida.
linayumba.
Linakaa kwa mzani, yani katikati katikati kweli, huku uzito wa huku na huku unakuwa sawa. Tuombeeni sana dua Waislamu. Haya ndiyo mambo ambayo mnafanyiwa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Basi msiondoke kwanza, ambapo kwenye hadhara yake ya kuruhusu ndugu zangu. Hii hadhara mwenyewe ni Sheikh Nurdin Kishki, sisi ametukirimu tu. Sasa Hatujagawa hata maji, mnaondoka. Tulieni kwanza, yeye mwenye shekhe awaruhusu ndio muondoke inshallah. Tunawashukuru sana. Naam. Mwambie. Ah, sawa.
Haya, tunahitimisha, tusiondoke, tunataka tuhitimishe na tusome na dua jamani, sawa eh? Nilianza na aya, naomba nimalizie na aya Suratu Al-An'am, sura ya 6 aya nambari 55. Allah subhanahu wa ta'ala anasema: wakadhalika nufassilu al-ayat
Mashaallah.
walitastabina sabilul mujrimin. Na hivi ndivyo wewe Muhammad tunavyokufafanulia, kukuwekea bayana ishara mbalimbali, alama mbalimbali, aya mbalimbali, ili ipate au upate kubainika kwako njia ya waovu. Tulichofanya leo ni makosa au tumepatia? Tumewashambulia watu au tumesema haki? Tumewataja watu au majina yao au hatukuwataja?
Sheikh, nikuombe mara mwisho kwa ladha ya ulimi ulionayo, hebu nirejee tena hiyo aya. Unajua mtoto mtamu wallahi. Huyu kijana mtamu wallahi, kila mahala yuko sawa. Ananivutia sana. Hebu rudia kidogo hiyo.
Kwanza nyumbani nimeambiwa nisikulete tena.
Isome hiyo aya vizuri. Rudia kidogo tupate ladha. Qur'ani unaisoma tunasikia raha. Nyoyo inshallah. Hebu rudia kidogo bwana.
Wakadhalika nufassilu al-ayat
Oh, Allahu Akbar.
walitastabina sabilul mujrimin.
Yani takbir. Mtu wa hivi akiswalisha shekhe, mnaomba amalize sura Bakara yote. Uongo? Sio mnatusomea Qur'ani ovyo ovyo, mnatuchosha misikitini. Ndio maana huwa nawaambia wazee, ikifikia mahala vijana wapo, wapeni maiki watusalishe. Au sio mnang'ang'ania tu chuma kala sofa mnatusumbua. Shehe, malizia bwana.
Kwa hivyo ndugu zangu, kwa haya na mengine, kila mwenye viashiria vya uchawi, ushirikina, utapeli, furahi hatofurahi,
Naam. Lazima
lazima achukie. Sisi kazi yetu ni kuelimisha Waislamu na kuwawekea wazi njia za waovu bila ya kuwataja waovu. Kazi hii inahitaji pia na dua zenu. Tuendelee kusonga mbele, tuendelee kulingania tauhid, tuendelee kukemea na kuipiga vita shirki, na vile vile tuendelee kuupiga vita utapeli. Baada ya kusema hayo, namwomba Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyotukutanisha hapa katika nyumba yake Ijumaa ya leo, atukutanishe sote katika pepo ya Al-Firdaus Al-A'la.
Naam. Amin ya Rabb. Amin.
Allahumma la tada' lana fi maqamina hadha dhanban illa ghafartah, wala aiban illa satartah, wala maridan illa shafaitah, wala mayitan illa rahimtah, wala musafiran illa sallamtah, wala zaliman illa qahhartah, wala madhluman illa nasartah, wala masjunan bidhulmin illa akhrajtah, wala mu'siran illa yassartah, wala daynan illa qadaytah, wala hajatan min hawaiji ad-dunya hiya laka rida walana fiha salah illa yassartaha wa qadaytaha ya arhamar rahimin.
Amin ya Rabb. Amin. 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 Amin.
Allahumma qina sharra khalqik, Allahumma qina sharra khalqik, Allahumma qina sharra khalqik.
Amin. Amin. Amin.
اللهم إننا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم.
Amin. Amin.
من أراد بنا وبإسلامنا وبجهودنا وبدعوتنا سوءا فأشغله في نفسه ورد كيده في نحره واجعل تدبيره تدميرا له يا أرحم الراحمين.
Amin. Amin. Amin ya Rabb. Amin ya Rabb. Amin.
اللهم أرنا فيهم عجائب قدرتك.
Amin.
اللهم أرنا فيهم عجائب قدرتك.
Amin.
اللهم أرنا فيهم عجائب قدرتك برحمتك يا أرحم الراحمين.
Amin. Amin.
وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.
Ashhadu an la ilaha.